Kuwapiga upofu maadui wote wanaokufuatilia. Haijalishi ni nani kwako, alimradi kasimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tuna maadui wa aina mbalimbali. Wengine wako kwa ajili ya kuharibu maisha. Nikisema maisha, kazi ya mikono, ndoa, kuharibu uzao kama hivyo matumbo, kukuchonganisha kwenye ukoo, wengine kuua kabisa, wengine kukupa kilema. Ili ubaki kama alivyoamua Mungu, lazima tuwapige upofu ili wasituone, ili wasiendelee kututafuta. Ni kwamba mtu kama hakuoni, ina maana hana uwezo wa kufanya lolote, si ndio? Mtu kama ana uwezo wa kufuatilia, anakuona, ana uwezo wa kufanya lolote. Si unaona kama nilivyosimama hivi, mwenye macho ya rohoni kujua kama nina Mungu au sina Mungu, anaweza akanipiga hapa nikiwa nimesimama. Lakini kama hana macho, mpaka nitashuka hamna wa kunipiga. Na wewe mpaka umalize safari yako, tukishawapiga upofu, mpaka umalize safari yako aliyokupangia Mungu, asiwepo wa kubadilisha maisha yako. Waga adui anafuatilia na hachoki. Nilichojifunza, tunapopigiwa Wakristo, watu wengi tunakuja kwa sababu kanisani, kwa sababu ninaumwa nikaombewe. Ijumaa huji, mwenzio analoga Alhamisi, analoga Ijumaa, analoga Jumamosi, analoga Jumatatu. Jisajili uwe mwana wa Mungu. Tunapowapiga upofu, wewe uwe ndani ya Kristo na neno la Mungu liwe ndani yako. Waendelee kuwa vipofu wao. Hawachoki wale, hawachoki. Sisi sehemu kubwa ni maigizo wa Kristo. Saa zingine unaweza ukaja kanisani ili akuone mtu wa Mungu kwamba na wewe umehudhuria ibada. Haujaja kwa ajili ya Mungu. Chochote utakachokifanya unataka wajue watu, sio ajue Mungu kwamba umebadilisha maisha, umezaliwa mara ya pili, umekuwa kiumbe kipya. Kumbe adui anashindwa kufanya lolote kwa Mkristo ni pale tu Mkristo anapomaanisha kubadilisha maisha, nyendo, tabia, maneno. Na sio kwamba ukiwapiga upofu eti umemaliza kazi. Kuna kubadilisha mwenendo, tabia, nyendo, maneno. Akiangalia kwenye moyo wako akute nia na mazumuni na lengo ni Mungu, au ni kwa sababu tu kuna wachawi mtaani kwenu? Haleluya! Ni Mungu. Kinachokufanya uje kanisani ni Mungu, au ni kwa sababu una magonjwa yasiyoponyeka, au ni kwa sababu mikosi inakuandama, au ni kwa sababu huna pesa? Je, ni Mungu? Ikiwa ni Mungu, lazima wanyamaze kimya.
Lazima kupiga upofu ni kuwaonyesha tu kwamba wewe mwana wa Mungu una uwezo wa kufanya chochote kwa adui. Lakini cha kukufanya na yule ambaye hujampiga upofu aendelee kuogopa. Akiwa kipofu mmoja tu na wengine wanajua usiguse mwana wa Mungu, kuna sababu ya kukufanya uogope. Nianze na Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 31. Yohana hapana 8. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kumbe kigezo ni kumwamini. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kaa ndani ya Yesu na neno la Yesu likae ndani ya moyo wako, ili uwe mwanafunzi wa Yesu na wachawi waendelee kushindwa kuleta magonjwa juu yako. Kaa ndani. Neno la Mungu haliwezi kukaa ndani ya moyo wako kama hupendi kujifunza, kama huwezi kuhudhuria kila ibada, kama huji kwa ajili ya Mungu, huwezi kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Tunajiitaka mwanafunzi wa Yesu, tunakuaga kama wimbo. Mwanafunzi wa Yesu upo na kulogeka unalogeka. Mwanafunzi wa Yesu upo. Wakipambisha tu hata praise, eti mwanafunzi wa Yesu anakupeleka kwenye turubai. Mwanafunzi wa Yesu anatakiwa aishi maisha ya kiyesu Yesu. Mapepo, majini, nakwambia hivi, badilisha utaratibu tunapoenda kuwapiga upofu. Jisajili kila ibada na njoo kwa ajili ya Mungu. Toa sadaka kwa ajili ya Mungu. Hudhuria ibada kwa ajili ya Mungu. Fanya kazi yoyote kwa ajili ya Mungu. Uone hao wapinga Kristo kama wataweza. Sio kwamba wakujue. Hapa kila mmoja ana maisha yake, si ndio? Sura tofauti, maisha tofauti. Uongo kweli? Wengine tuko wakulima, wengine wafanya biashara, wengine wasomi. Wanapokea mshahara mwisho wa mwezi. Lakini kile cheo cha kuitwa mwanafunzi wa Yesu, kuna visababishi uamini, neno likae ndani. Linakaaje? Unakuja mara moja moja. Linakaaje? Unaitwaje mwanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. Ona, Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Tunachukuliaga kawaida kawaida. Ona, iko hivi. Kwenye kusanyiko, ona, kipindi cha uchaguzi anaweza akatumwa mtu ambaye sio wa CCM akaja huku CCM kujua CCM waga wanafanyaje, au CCM ikatuma Chadema kuja kuwachunguza, CCM ikatuma huku Chadema kuwachunguza Chadema wana mikakati gani. Hata watu wa gizani wapinga Kristo anakuja, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mdomo, sio unafikiria hauko kwenye kundi la mwanafunzi.
Kaeni kwa akili na wanadamu. Alikuwa na maana gani? Unachukuliaje kawaida kushinda vita? Unachukuliaje kawaida? Unajisajili mwenyewe. Kama wanachama paka uende kwa msajili wa vyama. Kwa Yesu unajisajili mwenyewe tu. Wewe nimeokoka. Ona. Hivi mimi nikiwa mchawi unaweza ukanijua? Hapa kama nalogaga unaweza ukanijua? Si unajua tu hapa ni Mchungaji Ezekiel kasimama, kumbe nakuloga nalogaga. Ukikaa vibaya na kubetua. Kaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbe kuna vigezo. Kuna vigezo. Sio rahisi rahisi. Mimi napenda kusema hivi, kushinda vita ni rahisi sana na kushindwa vita ni rahisi sana. Kuwa mshindi ni rahisi sana na kushindwa ni rahisi sana. Ukikaa vibaya unashindwa vita. Ukikaa vizuri unashinda vita. Kushinda na kushindwa ni rahisi sana sana, alimradi ujue vigezo na masharti. Ujue Baba yako wa mbinguni anapenda nini kwako, anataka nini. Sio. Bwana Yesu asifiwe. Masharti, vigezo na masharti, si vinginevyo. Ukirahisisha rahisisha utapata patupu. Ukirahisisha rahisisha hutapata majibu. Ukitaka ushinde kirahisi, nenda sawasawa na agizo la neno. Rahisi sana adui kukukimbia. Zaburi 69 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wa wokovu wako utaniinua. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wa wokovu wako utaniinua. Una shida, una matatizo, una misukosuko, Mungu wa wokovu atakuinua. Ni pale tu utakapobadilisha mtazamo wako, msimamo wako, ukaishi kwa kumtegemea 100% bila kuigiza, bila kupunguza neno hata moja, ukasimama kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Msimamo, Mungu wa wokovu atakuinua. Na leo ukibadilisha tu mtazamo, kabla hatujapiga upofu maadui, Mungu wa wokovu anaenda kukuinua. Anakuinua kiafya, anakuinua kindoa, anainua na uzao wa tumbo lako. Ni pale tu utakapobadilisha mtazamo moyoni na akilini. Magonjwa kunyamaza ni rahisi sana.
Sana, rahisi sana sana. Ni pale tu utakapobadilisha mtazamo, mwendo na si vinginevyo. Zakaria 12 mstari wa 4. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye apandaye nitamtia wazimu, nami nitawafunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Sikiliza. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, nitamtia wazimu, nami nitamfunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi na kila farasi wa hizo kabila za watu. Ona, shetani na mawakala zake wanavitendea kazi. Fisi ndiyo usafiri wa kwenda kusafiri kwenda kuloga. Mungu anasema atawatia upofu farasi na kuwatia wazimu. Akipanga kwenda kumloga mwanafunzi wa Yesu, anachanganyikiwa kabla hajakuloga. Wazimu. Yeah. Hivi unafikiri ingekuwaje rahisi kusema wakati huna tunguli ya kukulinda? Si paka wewe wanatiwa upofu. Na leo Bwana anaenda kuwatia wazimu wa adui zako wote na farasi zao na vitendea kazi vyao. Wanatiwa upofu na wazimu juu. Nachanganyikiwa. Ndio maana unaonaga mimi fulani waga namuogopa kweli. Yalisha kushinda. Naogopaje bila sababu? Namuogopa. Hujawahi kuona mtu anasema namuogopaga kweli fulani? Nikimuona namuogopaga. Yaani nikimuona moyo unaanza kwenda mbio. Tunguli zimeshindwa. Natiwagwa wazimu. Kuanzia leo utakapobadilisha mtazamo, ukajisajili kwa Yesu, ukaendelea kushika neno la Yesu, wote maadui zako watiwe wazimu katika jina la Yesu Kristo. Uwe mwanafunzi kweli kweli. Neno huu unalitumia linafanya kazi. Hey. Ona, ni makosa sana mtu kuanza kujitapa eti ameloga mwanafunzi wa Yesu. Uongo kweli? Ni vizuri, ni makosa. Ona, wengine wanapenda kulogwalogwa eti. Kulogwa na kutokulogwa kizuri ni kipi? Ukishaokoka wanyamaze. Ndiyo maana mkiifahamu kweli itawaweka huru kweli kweli. Mbona hajasema ona, ona, ona. Mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa. Kumbe unaweza ukasema mwisho, kazi yangu ni kwenda ibadani, kazi yangu kushika neno, mapepo mwisho, mizimu mwisho, wachawi na waganga mwisho. Hata nikikanyaga uchawi. Mtazamo. Sasa ona Wakristo tunavyoferigi. Unaweza ukakaza kamba kama hivi unasema mwisho. Wengine sasa, sisi hapa si familia moja, si ndio? Lakini unaweza ukashangaa kwenye hili kundi wengine anasema hivi huyu anajiamini nini? Alafu kesho tena ukija mimi unanikuta niko vile vile. Na kuanza sasa makofi. Silikuwa hutaki. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo tutakapowapiga upofu maadui silogeki tena.
Sipagawi mapepo tena. Mizimu ndiyo mwisho, waganga ndiyo mwisho. Hata nikikanyaga uchawi wao, sema nasimama na neno la Mungu. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za adui. Kuanzia leo hata nikikanyaga uchawi havitanizuru. Kazi yako ni kuamini tu. Ona, mimi siwazaki. Nilipomjuaga tu Yesu, ukitaka umwambie bibi kuna jamaa huko anajidaigi. Ona, na kanyaga kanyaga twende. Wanasema kama mjini kanyaga twende. Kanyaga uchawi alafu unaenda. Ishi. Mimi nilianzaga kukataa. Mwenye majini ukimwambia niangalie hivi, tayari hivi mimi na sura ya kiganga kwani? Wanaliaga wenyewe tu. Niambia niangalie. Hata wewe kuanzia leo kama umeamini, kuanzia leo akikuangalia mchawi aanze kulia mwenyewe. Unalea lea, unaokoka. Ina maana unamfanya Yesu anazidiwa na Wakikulu. Wakikulu wa kwenye nzengo. Wewe tu. Ndio maana aliuliza kwenye kitabu cha Nahumu, mnawaza nini juu ya Bwana ikiwa yeye atayakomesha kabisa mateso hayatainuka kwa mara ya? Wewe unawaza nini? Sisi hapa tunatakiwa tuwaambukize kule tunakoishi mitaani. Wawe wanakuja kwa sababu hawatuoni tunagonjeka gonjeka. Wajifunze kitu. Sio kujidai, sio kujitapa, hapana. Na ndivyo ilivyo. Mbona wachawi wanajitapaka? Sisi wa Yesu mbona wao anaweza akwambia hunijui? Au mimi peke yangu nilishaambiwa? Si wanasemaga uongo kweli? Hunijui? Utalala umesimama, nani alala amesimama? Muda ukifika wa kulala na lala. Siendeshwi mimi na tunguli. Tunamzalilishaga Yesu. Narudia kusema tutakapowapiga upofu kesi imeisha. Alafu uwe mwaminifu kila ibada njoo. Unapodai uwe na sababu sasa. Uhudhurii ibada eti shuka baba, shuka ni mjomba wako Yesu. Shuka, kajifunike shuka ya nyumbani. Eti shuka baba, eti shuka baba, shuka. Ona, ona. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Si ruhusa sasa hiyo. Si cheo hicho kimepanda eti? Nyota kibao hapa, omba lolote. Sasa mimi nasema kwamba wachawi wakiniona kushoto, wapite kushoto. Nikiwa barabarani wakiniona kushoto. Mimi nachocheaga ile ndama yangu ile nikikaaga nikuvute hivi. Wengine wananishangaga, huyu mzee, kwani mimi mzee? Navutaga kweli kweli paka inagota mwisho hivi. Kinipa siwazi. Niokoke tena nianze washika tunguli. Kazi yangu ni hii, ibadani na kusikiliza neno na kushika neno. Nuru na giza havichangamani. Wenzangu zinachangamanaga eti haviendani. Nuru inasemekana inang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Wenzangu inawezaga kumbe eti. Sema giza leo kwenye maisha yangu mwisho. Sema kuanzia leo giza ndio mwisho kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Sema nikiingia kwenye mji wowote nuru ya Kristo iangaze. Yaani ona, mimi nikiingia hata nyumba ya mchawi lazima ajue ameingia mwanafunzi wa Yesu. Wajue, yaani misukule ianze kulia.
Nachukulia kawaida kawaida. Kuokoka ni cheo mpendwa, ni wewe tu kuelewa. Kuokoka katika ulimwengu wa roho ni cheo kikubwa, ni wewe tu. Hata magonjwa, wangapi tumewaombea wenye magonjwa makubwa makubwa na yamepona? Wewe tu. Halafu utumie hata nguvu. Halafu eti mtu ana miaka eti bado. Ona. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema, na Bwana atakuondolea magonjwa makubwa uyajuayo, wala hatatia maradhi tena juu yako, bali atayaamuru yaende kwa wakuchukiao. Nataka nikwambie, tunapoenda kupiga upofu wachawi, watu wote wanaosimama kinyume na magonjwa yaambie, anza kwenda kwa wanaonichukia. Unalemba eti unafikiri sifa, unaiambia tii neno la Mungu. We ondoka hapa, nenda kwenye kiuno cha mchawi. Haleluya, haleluya, huku nina kichomi hapa, haleluya. Wawe wanatucheka huko mitaani, sisi ona wanatakiwa. Ona huu msauzi huu msauzi huu, yaani hili jengo tu. Kuna mchawi anayelingana anayejengaga live mganga, kwamba hapa waka wanakuja kutibiwa kwa mganga msauzi wa hivi wenye makenchi ya chuma. Mimi tulibishana na mganga, mwisho wa siku nilimtabiria tu. Kisha mara hizo natabiria watu yanawapata, nikisema inakuwa. Cha kwanza tukabishana, nikamwambia, alipita na begi lake wale waganga wanaoenda, nilisemaga na siku moja hapa. Nikamwambia Yesu, akasema Yesu simjui, mimi najua Mungu tu. Tukabishana, nikamwambia Yesu ndio kiboko huku na huku. Mwisho sasa nilishangaa ka message kameingia, nikasema au nimwambie haribu hilo begi. Akasema yamekuwa hayo sasa. Sasa hakudizika, akawa anakuja anajipima. Nikasema ipo siku atakuonyesha Yesu yeye anaweza, ipo siku. Nilisema hivyo tu. Bwana sakashikwa na henia. Tunguli, kunywa dawa hakuna, kabadilisha kwa kangozi hakuna. Siku wa siku akapita. Kweli ya Mungu mimi nasema. Akasema wakaniita, kuna mtu amekuja anataka kuombewa. Nikazugazuga pale tukaongea ongea, nikasema hebu ngoja nimhudumie huyu. Akasema na mimi niombee baada. Yule wa Matunge, nikasema Matunge. Akasema umekubali, umemkubali Yesu? Akasema nimekubali. Hii sio natengeneza. Uzuri kanisa letu si analushogwa uongo. Huwezi ukasema kama hujui, kama watakutafuna. Bwana, nikasemaje? Kweli leo umemkubali Yesu eh? Kamwambia na sala ya toba na kusalisha Kisukuma sasa. Toba Kisukuma. Sikuanza yale maombi kwa jina la Yesu. Nilipiga tu kwa kuwa umelikiri jina la Yesu, nikapiga magoti yake hivi. Heni ya inyamaze kimya. Shh. Kwenye zoni alikuja akawaambia aliwakuta. Mungu anajuaga kupambanisha, usijipime kwa Mungu. Akapita, ilikuwa ni siku ya zoni. Nataka nikuambukize kuamini Mungu anaweza. Akaiacha baskeli, wakati anarudi akakuta zoni watu. Akafika akatoa kapelo, akavua viatu, yani mpole. Kakaakaa akaja, baba, mimi naomba niende, nina majukumu mengi. Nikamwambia waambie kwanza kanisa kwamba Yesu alikutendea nini. Matunge huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nilikuwa na mshipa, yani ulishindikana madawa yote. Yesu alikuja nikaponea hapa. Yesu aliniponya. Kila hisi. Ona, Mungu waga anasubiri ubadilishe mtazamo. Haangalii ulifanya nini, ulifanya nini. Haangaliagi, hasubiri. Mimi nimeona kama na hata mganga anaweza akamponya. Ni wewe tu. Kinachotufanyaga tuendelee kuwa wagonjwa, unakuwa mpinzani moyoni.
Huyu naye, huyu anajidai, huyu. Mungu anasema, we una akili. Kwenye Methali sura ya 3 alisema msitegemee akili zenu, tumkiri yeye naye atayanyoosha mapito yetu. Sehemu kubwa tunatakaga kila mmoja kufanya anajua. Unapingana na kweli. Yakifika hapa huna ujanja, unakuja hapa unasimama. Si unaonaga wanavyosimama, anajitoa ufahamu, anaanza. Na wewe umekuja kufanya nini hapa? Kumbe ungekubali ile mwanzo. Wachawi wanakaa pembeni. Na magonjwa mengi tunarushiwa hayahusiani na Mungu. Mungu anasema kwenye Yeremia, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Kwa nini usianze kuchakata akili yako? Mabaya yanahusiana na nani kama Mungu amekataa? Unakubalije? Unakubalije kupakwa si lazima uanze kuwaza. Si lazima uanze kuwaza, kumbe hivi havinihusu. Hivi havinihusu. Kinachonihusu ni kuishi kwa mema anayoniwazia Mungu. Kuanzia leo, kama umelielewa hili somo, anza kudai mema anayokuwazia Mungu, mabaya anza kuyapinga katika jina la Yesu Kristo. Anza kupingana na adui. Unakataa. Unakataa. Sio kila kitu. Ona. Ona tunapigiwa wapi? Unakuta mtu anakupa ushuhuda wa ajabu ajabu. Wanadamu tumeumbiwa matatizo. Kusali tusali tu. Lakini matatizo tumeumbiwa wanadamu. Uswahilini wanamsema, wanasema kwamba hujafa hujaumbika. Ina maana eti unaweza ukaharibikiwa afya muda wowote. Mimi siharibikiwi kwa jina la Yesu, na wewe usiharibikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kujua hujafa hujaumbika. Mbona Biblia haijasema hujafa hujaumbika? Unakiri hata maneno yako kwenye kahawa na kwenye mipira, unayaleta kwenye mambo ya kiroho. Unakubalije kubeba kila kitu? Unakubalije kuona kila kitu ni halali kwako? Kwa nini uone kila kitu ni halali kwako? Kwa nini? Kwa nini? Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inatukumbusha tuseme, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Muwe hodari. Hajasema muwe legelege. Hatimaye muwe hodari katika Bwana na nguvu zake. Ukijua Bwana ana nguvu, anza kukataa magonjwa ya kipepo, kataa magonjwa ya mizimu, kataa magonjwa yanayosababishwa na wachawi wa kabila zote, mataifa yote. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Sasa au tunakujaga tunajuaga Mungu hana nguvu. Sana nguvu. Sasa uwe hodari kuanzia leo, uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari, sio unaigiza igiza. Na watu unaweza ukakuta anajisifia na sali CGRA bila bila, yaani bila bila, hana uhakika hata na moja, na ana miaka. Akisikia wanasema hamna, nasikiaga kama kuna mama mmoja anasema, ananiambia eti niende kwenye kanisa la kufunga. Kafungwe uone.
Eti kanisa gani? Eti kashiba, wakati alikuwa na magonjwa lundo. Wewe ukianza kusikiliza kila kitu, ukapakia kila kitu, kila kitu. Hivi lori la kubeba mchanga yale yanayobebaka changalawe linaweza likapakiwa changalawe nusu, alafu ukajaziza mchele ukasema hili lori lina mchele. Kwa nini wewe uchanganye vyote? Ukitaka ushinde ushikilie kitu kimoja. Ukishaamini Mungu anaweza, ng'ang'ania Mungu anaweza, na kushinda ni mapema tu. Sasa wewe ukikwambia Freemason, mtu wa Mungu waka Freemason, na wewe unajiunga. Ukizidiwa unakuja unaleta ushuhuda wa ajabu ajabu, baba nimerudi. Kumbe uliunganaga na wale waongo. Ona, ili ushinde lazima uwe na kitu hiki. Ndio maana hata watu wa mahakama, wale watu wa sheria, akikuuliza leo, akakuuliza na kesho, au akikuuliza mara ya kwanza akakurudia, akakurudia mara ya tatu, unasema hilo hilo, anajua huu ushahidi ni wa kweli. Mara mimi niliwasikia, niliwaona. Sasa we Mkristo akikuuliza una uhakika gani na Yesu? Nasikiaga anaponya. Sikiaga anaponya tena. Kachai kanakuuliza sasa, nasikia waga mnajitapa wa kwa mwemezi. Eti amlogeki. Na yeye hulogeki. Hii mimi simo. Wanasema. Wanasemaka wao. Unaanza sasa kunishtaki kwa mchawi eti yupo mmoja ndio waga anapenda kujitapa. Unafikiri atakuhurumia mchawi? Usiku sasa unashangaa. Umelala. Alafu mimi kesho yako unaniona Ijumaa niko ibadani. Nipo tu naungana na praise hapo. Hallelujah. Anashangaa. Wewe uko. Usimtetee adui. Ukishajua kwa Mungu yote yanawezekana, hata wakikuuliza katikati ya wachawi, sema kwa Mungu yote yanawezekana. Unaona wanaanza kujitafuta. Yesu alisema neno moja tu kubwa, ukinikiri mbele za wanadamu na mimi nitakukiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Ukinikana na mimi nitakukana. Wafa akikuacha unaleta kulemba kwenye hamna. Msimamo wa kile unachokijua, msimamo. Hafu unahudhuria ibada. Wengi mpaka wapigiwe debe wasikie matangazo redioni, na una miaka alafu unataka usilogeke wewe. Kuna kwaya moja inasemaga badilisha msimamo, badilisha msimamo, sijui msimamo, sijui mtazamo, sijui waka ni Sayuni, badilisha msimamo. Ona, ona, si unaona mwanandoa, hata kama kwamba unamuuliza njia tu, alo mama nikuulize njia, anasema unanijua wewe baba wewe. Ulikuwa unauliza njia tu, hataki kwenda, anasimamishwa simamishwa. Wewe Yesu akuongoze na mchawi akuongoze, si umekuwa usagala huo eti? Si ajabu hiyo eti? Wangapi leo tunabadilika, tunaanza kuwa na msimamo. Msimamo. Kuna kurudishwa nyuma. Mimi walishaniuliza, ina maana wewe hulogeki? Simumunyagi, nakwambia hivi, unayemjua nenda kamwambia aje. Tena ukiniuzi nasema kama una bibi yako analogaga kamwambie aje. Tutachoka sasa. Anakuwekea vitisho. Vitisho. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Hesabu, hakuna uchawi wala uganga. Hakuna uchawi wala uganga. Kwa nini we unapasisha uchawi? Kwa nini we unakubali uchawi? Sema kwa jina la Yesu Kristo, Nikiwa na huyu Yesu hakuna uchawi. Sema, nikiwa ndani ya Kristo silogeki, hakuna uchawi wala uganga. Hiyo ikikaa moyoni mwako na akilini, nakwambia ndiyo kwa heri. Alimradi ujue, sio unasema kuwafurahisha watu. Ujue unachokisema ni kweli, unachokisema una uhakika nacho. Biblia inatuambia hivi, usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe nikuokoe. Usiogope, afu unaishi kwa mashaka. Si ajabu? Mungu afanyeje sasa? Asemeje? Usiogope, anasisitiza usiogope, sitakupungukia wala sitakuacha.